Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka uwe mlinzi wa binti yangu Nandi. Asiguswe na mwanaume yoyote. Na mwanaume yoyote atakayemgusa afe haraka. Naamini utaifanya kazi yangu. Wewe ni kijana wangu ninayekuamini. Umenielewa? Haya, sasa unaweza kwenda.
Jay. Jay. Hivi Jay, kwa nini unanifanyia hivi? Nisema ngapi kwamba nakupenda? Au unataka nifanye nini ili uniamini kwamba nakupenda? Au mimi sina mvuto au sikuvutii? Hebu niangalie. Au sina shape nzuri? Tathmini kwanza nilivyo, jinsi nilivyo. Ni nini ambacho sikuvutii? Niambie basi, nijibu. Au unanichukuliaje kwa mfano? Au mimi sikuvutii? Kwani mimi sina mvuto je?
Nikwambie kitu kimoja binti. Huna kasoro yoyote, ni mzuri, unavutia.
Ndio.
Kiukweli ni mzuri, una shepu, Mungu kakujalia. Kasoro kitu kimoja tu. Mimi sikupendi, yani sikutaki kiujumla, na wala sijalizika kabisa na wewe. Yaani sijui nisemaje tu ili unielewe. Alafu isitoshe umeshachelewa ile nafasi ambayo hata at least ingekuonea huruma kaikava mwenzako. Unaona? Hapo ndo kuna ubaya. Nikupe pole kiukweli.
Hivi je, huyo mwanamke wako ana kitu gani kizuri kunizidi mimi? Shepu, sura au nini? Ananizidi?
Siwezi nikachagua alivyokuzidi, ila umenukuu yale maneno yangu ya mwanzo yale kwamba yani nampenda na ananipenda. Kwa kiujumla wewe sikupendi na wala sikuhitaji.
Kwani je, una hisia na mimi? Na mimi? Huna hisia na mimi hata kidogo?
Hem, toka bana, niache.
Sawa, haina shida. Ipo siku utakuja kuwa wangu.
Oh, naona unaniingilia kwenye anga zangu. Sasa nitakuonyesha. Wewe unayechukua mabwana za watu.
Kama vile sijakusikia vizuri.
Hivi unajikuta nani haswa kwa kutembea na mabwana za watu? Unajikuta Beyonce, Rihanna, Nicki Minaj, Jennifer Lopez au nani?
Bwana yupi?
Hivi unajifanya umfahamu je?
Oh, nikupe pole. Nikupe pole. Nilijua bwana wa maana, kumbe Jay. Jay ndo bwanako wewe.
Bibie, sikiliza nikwambie kitu. Bwana akiwa ndani ni wako, akishatoka nje ni wa watu wote, sio wako tena. Kwa hiyo nikupe pole sana shoga yangu.
Yaani unaniingilia kwenye anga zangu, alafu unajifanya tena jeuri.
Anga zipi hizo unaweza kuingilia?
Sasa nitakuonyesha.
Sikia bibie, yaani hawa uliozoea kuwatishia kawatishie, sio mimi. Hii ni namba nyingine. Kawatishia hawa uliozoea kuwatishia. Macho yangu jamani, sioni. Macho yangu jamani, hayaoni. Macho yangu, macho yangu jamani, macho yangu, macho yangu, macho yangu hayaoni jamani, nisaidieni, macho yangu hayaoni. Macho yangu, macho yangu hayaoni jamani.
Hilo ni onyo tu. Kaa mbali na anga zangu.
Nandi,
Be?
hapo umefika saa ngapi mama?
Mimi nimefika muda mrefu, nimekuona umelala.
Ni kweli nilikuwa nimelala kwa sababu yani na mawazo, yani kichwa kinauma. Unajua unanichanganya sana mama.
Jamani Jay, nakuchanganya na nini tena?
I see. Wewe siku ile umeinuka unasema unaondoka, nani alikuita sasa?
Ah, nilikuwa naitwa na mama mkubwa.
Alikuita kuita vipi angalie uko mbali na uko mbali?
Jamani Jay, si nimeshafika, tuachane na hayo. Tuachane na hayo bana.
Eti eh? Kwa tunafanyaje sasa mama?
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Sikiliza mimi. Tutoke basi.
Sawa.
Twende. Karibu kipenzi bwana.
Asante.
Karibu mpenzi.
Asante.
Pole na uchovu mpenzi wangu.
Asante.
Jisikie uko huru kabisa, ni kama uko nyumbani vile, sawa?
Sawa.
Joto bwana.
Niwagizie kinywaji chochote? Umeinuka saa ngapi hapa mpenzi kwenda kukaa huko? Au anyway, au kwa sababu humu ndani kuna joto? Baby, mbona uko hivyo? Sikuelewi. Una nini? Eti. Una nini?